Yoyote ajipatie nafasi ya uongozi ili tu yeye aweze kunufaika yeye na kakundi kake kadogo au familia yake, na sio Watanzania wote. Kwa hiyo nawaunga mkono na huo ni msimamo wangu, na leo ninavyosimama hapa nasema kama Martin Luther King kwa mara ya mwisho kabla hajapigwa risasi mwaka 63 alisema, sijui ni nini leo kitatokea kwenye maisha yangu, lakini nimesimama leo juu ya kilele kueleza ulimwengu na mataifa kwamba tunapingana na watu wote wanaoleta dhuluma, ambao wanapingana na kuhujumu maendeleo ya watu, wanaopinga haki. Sijui kitakachotokea, lakini ninasimama kwa makini na kwa kujiamini kwamba nitaendelea kuipinga dhuluma mpaka kufa kwangu. Na mimi leo nimesimama mbele yenu kwa umakini na kwa kujiamini. Sitajali sheria, taratibu na kanuni zilizopo. Kwa hili nina wajibu wa kusema kama Mtanzania. Hata kama nitahukumiwa, nihukumiwe. Niko tayari kuacha cheo changu, niko tayari kupoteza chochote isipokuwa kwa mambo mema ya taifa hili nitayasema. Na tuko tayari kupambana na hao ambao watataka kuhujumu taifa hili popote pale walipo. Kwa hiyo vijana niwaambie, tusiogope. Tusiogope. Mtu yoyote ambaye hakuna mwenye hati miliki ya taifa hili, hayupo. Rais Magufuli ataongoza kwa muda wake, naye pia atatoka madarakani. Watakuja wengine kama walivyokuja. Hayupo mwenye hati miliki. Na rais amewaambia nchi yetu hii sio swala la vyama, ni swala la nimeandika hapa. Katika kila sehemu ambayo ulikuwa ukisema moja na mimi naandika hapa 2, 3, 4, 5 na kadhalika. Kwa ujumbe huu wala msione aibu. Na kama kuna mtu mwingine yote atapinga hili, basi asishughulike na yoyote, aanze na mimi. Mmefanya jambo sahihi.
Sema mheshimiwa.
Ni kweli kwamba taifa letu limepiga hatua kubwa kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu.
Mno.
Tunaheshimu na kutambua awamu zote zilizopita zimefanya kazi kubwa pia. Tangu Mwalimu Nyerere na awamu ya Mzee Mwinyi, imekuja awamu ya Mzee Mkapa, na vile vile imekuja awamu ya Mzee Kikwete, na baadaye sasa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Awamu zote hizo zimefanya kazi kubwa, si haba. Lakini lazima tukubali tunatofautiana spidi katika utekelezaji na usimamizi wa mambo mbalimbali. Mimi risala yenu na hotuba yenu ambayo mmeisema hapa, ambayo ombi lenu kubwa kwangu ni kuifikisha kwa Mheshimiwa Rais, ninawaahidi nitaifikisha kama ilivyo na kwa barua juu. Hiki mlichokiandika kama kilivyo nitakifikisha na nitaweka barua yangu juu ya kuambatanisha kueleza hili lililotokea. Kwa hiyo nakubaliana na nyinyi. Katika hotuba yenu nilikuwa nasikiliza kwa makini kama mnaenda kulenga personality na mnakwepa issues. Nimeona hapo kwa umakini, ningewatimua kama mlikuwa mnataka kumlenga sui fulani. Watu, hakuna mtu mkubwa Tanzania hii kuliko Tanzania yenyewe. Hakuna mtu mmoja ambaye atasema yeye ni muhimu aidha kwenye chama cha siasa, chama chochote cha msingi, chama cha ushirika au taasisi yoyote iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria Tanzania, akajiona yeye ni muhimu kuliko taasisi hiyo, hayupo. Kwa hiyo kwa msingi huo, kama mngekuja hapa kutaka kumjibu fulani au kuongelea nani, hilo kwa kweli tusingekubaliana, kwa sababu hatuna muda. Kazi ni nyingi, muda mchache, lakini tunazimudu. Changamoto zipo, tunazibadilisha kuwa fursa. Ndio serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano tunadili na issues, sio personalities. Kwa hiyo awe nani hata awe nani, hatuna haja na wewe, kwa sababu tunatoka kwenye taifa, na kama kweli tumekusudia, na Mwalimu Nyerere alisema, ambacho rais wetu John Joseph Pombe Magufuli amekuwa anasisitiza wakati wote, tutoke kwenye taifa lenye dhulma, tutwende kwenye taifa linalosimamia haki, taifa lisilowabagua, taifa ambalo kila mtu ambaye ili mradi ni Mtanzania, haijalishi ni wa maskini au tajiri, baba yake alikuwa waziri au nani, atapewa haki popote atakapokuwa. Ndilo taifa tunalolitaka. Ndilo taifa ambalo Rais John Joseph Pombe Magufuli analolisimamia. Tunatoka kwenye taifa ambalo rasilimali za taifa na za nchi yetu zinalindwa kila siku. Mmeona jinsi vita ya madini ilivyopiganwa. Wapo wengi waliobeza. Kama msemo wa Mwalimu Nyerere alisema, kuna watu walikuwa wanaenda kuposa katika kilima, Wakati anaenda kuposa kelele zilikuwa nyingi, huyo huyo mshike, mchinje, mkamate. Ukigeuka nyuma unakuwa jiwe. Sasa wamepatikana watu ambao Mwalimu Nyerere alisema kwamba watatokana watu vijana majasiri, na ni kijana huyu si mwingine ni John Joseph Pombe Magufuli ambaye hageuki nyuma kuwa jiwe, kwenda mbele katika kuhakikisha anaposa maendeleo ya taifa hili. Watajitokeza wengi wa kubeza, na sisi kama serikali na kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Dodoma katika jiji hili na kwa niaba ya wananchi wa Dodoma tunasema rais achape mwendo kwenda mbele.
Sema baba.
Mnafahamu nyinyi hapa kati yenu tunategemea tutapata mawaziri humu humu, tutapata viongozi wakubwa humu, madisi watatoka humu, watumishi katika sekta mbalimbali za madini, afya, elimu watatoka humu. Iweje leo mtu mmoja ajione yeye ni muhimu kuliko kizazi hiki ambacho kina matarajio na matamanio makubwa? Hatuko tayari kumuunga mkono mtu yeyote anayehujumu taifa letu. Hatuko tayari kuhujumu jitihada zinazofanywa na viongozi wetu. Hatuko tayari kucheka na watu ambao wanaweka mikakati ya kuhujumu maendeleo ya taifa letu, matamanio ya vijana, fursa na dira ya nchi hii. Hatuko tayari. Kwa hiyo kwa tamko lenu ambayo mmeyazungumza, ninashukuru mmezungumza kuhusu mabadiliko mengi yaliyofanyika kwenye sekta ya afya. Mnafahamu hospitali zaidi, vituo vya afya zaidi ya 350 vimejengwa na vimeongezwa vingine vinafika 40, 347, 387. Hatua nyingine ni hospitali za wilaya zisizokuwa na hospitali 27 na sasa zimeongezwa, zinajengwa tena nyingine 17. Ukienda kwenye sekta ya anga mnafahamu ATC imebadilisha na nyinyi mmezungumza kwenye hotuba yenu. Ukienda kwenye madini kila kona sasa tuna maduka ya kuuza madini. Rasilimali zilizokuwa zikiibiwa za taifa hili, pembe za ndovu zilikuwa zinaisha kwenye wanyama wetu pale polini. Leo hatusikii pembe za ndovu. Leo hatusikii migomo ya wanafunzi, migomo ya madaktari, migomo ya watumishi, hatuisikii tena. Tunataka nini? Mungu atupe nini? Au atupe gunia la chao tujikune sawa sawa? Tunataka rais wa namna gani? Ukiona mtu analia ujue tumefinya kwenye sekta mbalimbali, zimefinywa. Hakuna tena hela nyepesi nyepesi. Masuala ya madini, mianya yote imefutwa. Na ndiyo maana leo taifa linasonga mbele. Ni aibu kwetu na Mwenyezi Mungu atatulani. Tulifika sehemu tukasema nchi hii tunahitaji ukombozi. Uongo kweli? Tukasema tunahitaji rais ambaye at least atakuwa mkali. Uongo kweli? Tunahitaji rais mzalendo. Uongo kweli? Amepatikana, tunataka nini tena? Ni aibu na Mwenyezi Mungu atatulani kama hatutaunga mkono jitihada hizi njema zinazofanyika katika serikali ya awamu ya tano. Ni wajibu wenu nyinyi wasomi, ni wajibu wenu nyinyi viongozi wa wanafunzi mlio kwenye sekta zenu huko, kwa sababu baadaye nafasi hizi tunazishika, sio kwamba tuna akili sana, ila tumepewa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu tunastahili. Tumepewa nafasi hizi, tutaendesha kwa muda, lakini tunapopewa nafasi hizi, vyeo ni zamana. Tunapaswa kuenda vizuri na tusije tukajaa kiburi, masikio yakazidi kichwa, na tukajiona sisi ni bora kuliko wengine. Hakuna mtu aliye bora kuliko wengine. Tanzania ndiyo bora kuliko mtu yoyote. Maslahi ya taifa lazima yalindwe ili vizazi hadi vizazi viweze kupata fursa ya kunufaika na uwepo wa taifa letu. Hatuwezi kuchagua jirani kama vile ambavyo hatuwezi kuchagua taifa. Sisi ni Watanzania. Tanzania ipo leo na kesho na kesho kutwa. Binadamu tuna ukomo wa maisha yetu, lakini Tanzania itabaki. Niwaombe sana wasomi wa vyuo vikuu na viongozi wote, muendelee kusimamia maslahi ya taifa letu. Tuweke mbele uzalendo wetu na tusione haya kwa mtu yeyote ambaye anataka kuligawa taifa. Hatuko kwenye siasa za kuligawa taifa. Hivi leo tukitaka wa ukoo fulani tu ndio wawe viongozi, je, wewe mwenzangu ambaye tumetoka kwa mama ntilie, tutapata lini uongozi? Serikali ya awamu ya tano inaongoza kwa kuwaweka watoto wa maskini kwenye nafasi za uongozi. Leo hii unaenda kwenye interview, huhitaji kumpigia mtu simu, kama una uwezo utashinda. Uongo kweli? Lakini zamani ilikuwa mpaka umpigie simu, wewe ni wa nani, unajulikana kwa nani, ndio upate nafasi. Nyinyi leo mko vyuo vikuu, tukisema hivyo mtapata nafasi?
Kwa sababu kila mtu akitaka mtoto wake ndio afanye kazi serikalini. Ina maana hao nyinyi mnasoma ni kazi bure.